Ajenda yenu ni ajenda ya uhai na mifumo endelevu ya kiuchumi na kijamii ya Watanzania, Waganda na Wakenya wote tunaokaa hapa tunaozunguka Ziwa Victoria. Yaani Ziwa Victoria ni source ya uchumi wa wananchi wa kanda ya ziwa katika njia mbalimbali na katika mfumo endelevu wa muda mrefu sana. That is ours, sisi watu wa Lake Victoria. Nyinyi madiwani mnaozunguka Lake Victoria ndio rasilimali yenu. Lakini wengine wataifanyia biashara huko nje, wataitengenezea mamilioni. Nazungumza nini hapa? Nazungumza kitu kinaitwa branding. Branding. Msipo brand Lake Victoria yenu na yale ambayo mnayapata kutokana na Lake Victoria, wengine watayasema huko, watatengeneza mabilioni. Sasa it is high time kwamba nyinyi halmashauri 130 mkae kama kamati na mseme mnafanyeje kuhusu ziwa lenu. Kweli kabisa nakwambia, mkiwaachia waharibifu washike ajenda hii, hili ziwa litakuwa sio hivi lilivyo ndani ya miaka 20. Ndio ile concept tunaambiwa Ziwa Victoria itakuwa jangwa. Huko unapokwenda Sudani, sijui Ethiopia na ushuka hii the Blue Nile kule yani watu wa uhai wao wa mamilioni ya wananchi unategemea maji yanayotokana na Ziwa Victoria. Wao huko wanatengeneza uhai wao kutokana na sisi huku. Yet sisi huku wenye rasilimali yetu tunakaa tunaiangalia kama jambo la nani? Jambo la hatari kabisa. Sasa nayasema haya kwa sababu nyinyi ndio madiwani. Na kila siku mimi huwa nasema ukipata nafasi ya kujitambua, diwani ni mtu mkubwa sana. Na ndio maana kwenye mifumo yetu ya Tanzania, diwani, mbunge na mheshimiwa rais mnachaguliwa siku hii moja. Sasa mimi nakuombeni, mwenyekiti wa LAVLAC Tanzania, mkutano kama huu msite mkutano, angalia wakuu wa wilaya hawapo. Wale wakuu wa wilaya ndio wenye viti wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nyinyi mtatengeneza ajenda za mazingira, watakaolinda mazingira nani? Mimi ndio mwenye vifaa vya ulinzi. Mimi ndio mwenye vifaa vya ulinzi. Kwa hiyo nyinyi mkija kwangu mnakuja na ajenda, mnapiga kelele haswa kwamba hii ni ajenda lazima. Mimi ndio mwenye vifaa vya ulinzi, ndio nakuleteeni watu wa kuhakikisha kwamba ajenda zenu zinasimama. Lakini na nyinyi madiwani msilete siasa kwenye jambo hili. Unawaona waharibifu wa mazingira, unawaona na unawajua, lakini diwani unawanyamazia kwa sababu unaogopa 25 imezunguka chini ya kona. Sasa mimi nakwambieni, mkutano kama huu nawasihi sana, ulikuwa lazima na msisite na muorganize tena, waje wakuu wa mikoa, waje wakuu wa wilaya, wasikie ajenda yenu mnayosema.
LAVLAC ni taasisi ambayo inajumuisha halmashauri 130 zinazolizunguka Ziwa Victoria kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Historia fupi ya taasisi hii ni kwamba ilianzishwa takriban miaka 27 iliyopita baada ya mamea wa Entebbe, Mwanza pamoja na Kagera kwa maana ya Bukoba walialikwa kwenye mkutano kule nchini Japan katika nchi zinazozunguka ile bahari ya Baltic, Baltic Sea, ambapo jukumu kubwa la ile taasisi ya Baltic ilikuwa ni uangalizi na ulinzi wa rasilimali ya maji iliyoko katika bahari ya Baltic, na ndio umoja ule ukafadhili uanzishwaji wa taasisi yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wetu wa kutufungulia mkutano huu muhimu wa jumuiya yenye malengo chanya katika kutengeneza na kuimarisha mwelekeo wa matumizi endelevu ya rasilimali zilizoko katika ukanda wetu wa Ziwa. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ama katibu wetu alivyosema, Umoja huu kwa upande wa Tanzania unazo halmashauri 42 kutoka mikoa 6 ya kanda ya Ziwa, yaani mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Mara, Kagera, Geita, Simiyu, ikiwakilishwa na mamea wa halmashauri, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, watendaji na wataalamu wa mazingira kwa uwakilishi, pamoja na uwakilishi wa madiwani wanaotokana na viti maalum kwa maana ya wanawake. Na hivi leo tuko hapa kwa mafanikio ili ikiwa ni kupitia udhamini mzuri na mkubwa wa benki yetu ya NMB.